Baada ya sherehe na shughuli tofauti za wiki mbili na vyama mbalimbali vya mashirika nchini, kilele kilifikia hii leo kwenye ukumbi wa KICC ambapo Kenya ilijiunga na vyama vya mashirika kote ulimwenguni kuadhimisha miaka 100 tangia kuanzishwa kwa vyama vya mashirika. Mgeni wa heshima Rais Uhuru Kenyatta akipongeza vyama vya mashirika kwa jukumu lao katika ajira na uzalishaji wa mali, kwani chama cha mashirika cha Kenya kimeorodheshwa nambari 1 barani Afrika na nambari 7 ulimwenguni na muungano wa vyama vya ushirika vya kimataifa.
So ladies and gentlemen, recognizing the importance of cooperative in wealth and employment creation, my administration has since 2013 undertaken major policy reforms in the sector so as to create an enabling environment for cooperative enterprises to thrive. And this has enabled cooperatives to better play their rightful role as key enablers in the realization of our Big Four agenda pillars: manufacturing, food security, and affordable housing.
Rais pia alidokeza kwamba vyama vya ushirika vimewezesha bei ya kahawa kuongezeka kutoka dola 143 kwa gunia la kilo 60 kati ya mwaka 2018 hadi mwaka 2022. Mapato ya wakulima wa kahawa yameongezeka zaidi ya mara mbili kutoka shilingi 35 kwa kilo moja hadi shilingi 80.
Coffee sector has assets of 11.6 billion and farmers have a savings of 62.9 million and a turnover of 11.9 billion and has disbursed loans amounting to 1.38 billion to the members.
I do believe ya kwamba cooperatives can be major players in the development of our social infrastructure as well. There is no reason why cooperative savings cannot be utilized to build roads badala ya serikali ya Kenya kuwa inalipa mikopo kutoka nchi za nje. Nyinyi mnatukopea, tunajenga mabarabara kama haya na tunawalipa pesa.
Rais Kenyatta pia alimsuta naibu wake kwa kile anachokitaja kama utapeli, kwani amekuwa kwenye serikali lakini hajafanya kazi yoyote na badala yake anapiga kelele.
Na ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe, mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo. Alafu sasa mi tutafanya na kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko? Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele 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 huko huko huko.
Katika sekta ya kilimo, Ruto alikosolewa kuwa wandani wake walikuwa uongozini kwa muda mrefu ila wakulima hawakunufaika. Siku za hivi karibuni, naibu wa rais William Ruto amekuwa akimwandama bosi wake kwa madai ya kujihusisha na vyama vya mashirika.
Huyu Munya miaka 3 amekuja amebadilisha mambo huko katika agriculture, amebadilisha. Hawa walikuwa huko miaka 8 walifanya nini?
Sherehe za hii leo zilifanyika chini ya kauli mbiu vyama vya ushirika vinajenga maisha bora. Faith Ndeto, Undugu TV.